Na ndio tumekuja hapa na rais akituongoza kutatua mambo ya Nzoia Sugar once and for all. Si iko namna hiyo? Na serikali ambaye itaangalia mambo yenu ni ya huyu rais wetu, kwa sababu ni mtu anajua mambo ya watu ya hapa chini, na yeye anaelewa na anasikiza. Nimeona wengine wanapiga kelele Nairobi ati kwa nini rais ati anatembea kwa wananchi. Sasa wanataka atembee kwa nani? Kwa miti ama kwa mto? Si lazima rais akuje kwa wale watu walimwajiri kazi? Si nyinyi ndio wadosi ya Rais William Ruto? Wenye kuandika William Ruto ni nani? Sasa mtu akija kwa wale wamemwandika kazi, matajiri yake, iko makosa? Unajua wale watu ya Azimio hao wanajiita maanalyst na watu ya magazeti na watu ya ofisi. Walidanganya Uhuru Kenyatta akakaa ofisi, wanampelekea ripoti za uongo. Huyu rais wetu anakuja achukue ripoti moja kwa moja kwa wenye kumwajiri, na hapo rais hawezi potea njia. Lakini ukikaa Nairobi utaletewa ripoti za nini? Unaambiwa mambo ni mzuri, kila mtu amefurahi, wewe ni mfalme, hakuna shida, na maneno imeharibika. Huyu rais si mtu ya jana, hii ni chuma ya zamani. Si lazima atembee? Mnataka aendelee kutembea? Tena hao watu wanasema wana advise rais vile atafanya kazi, hao ndio walimchagua? Si huyu ni rais? The president needs no advice from self-acclaimed analysts and political scientists on how to govern this country. Yeye alitafuta kiti kwa raia, ako na akili za kutosha, yeye si mtu ya jana, anaelewa vile ya kuongoza Kenya. Hawa ndio walikuwa na advise Uhuru, akashikana na Raila, serikali ya Jubilee ikaharibika. The president cannot take advice from such people. Rais akitaka ushauri atakuja kwa raia hawa. Mngetaka aendelee kukuja? Harambee! Harambee!